Kwanza lile tukio la jana, lakini kauli za rais kuhusu masuala ya watuhumiwa na wafungwa na masuala yote ya haki jinai Tanzania. Na kama mtakuwa mna maswali maeneo hayo na vitu kama hivyo. Sasa naomba na nianze kama mko tayari na la jana. Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu ambao una wanachama zaidi ya 200 nchi nzima, kwa niaba ya wanachama wetu wote, kwanza kabisa tunapenda kutoa pole kwa familia ambazo zimepoteza ndugu zao. Tunafahamu kabisa tukio la jana limechukua maisha ya watu wanne, askari wetu pamoja na majeruhi kadhaa. Kwa hiyo wote kwa pamoja tunapenda kusikitika nao na kutoa pole kwa familia zote. Lakini pia tunapenda kutoa pole kwa jeshi la polisi kwa sababu asilimia kubwa ya watu walioumizwa pia ni wafanyakazi katika jeshi la polisi. Kwa namna moja hiyo hiyo tunapenda pia kutoa pole kwa Watanzania wote waliopata changamoto zile wakati tukio linajitokeza. Kuna Watanzania walikuwa wanapitia, wanatumia ile barabara, walikuwa kwenye magari, wengine wangeweza hata kufa kwa pressure wakaumia. Kwa hiyo tunaamini kuna watu pia waliumia bila hata kuonekana ndani ndani, au wataendelea kuumia kwa muda mrefu kwa kuona lile tukio ambalo hatukulizoea hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa ujumla, sasa katika hilo hilo, pamoja na pongezi na pole, sisi kama mtandao wa watetezi wa haki za binadamu, ombi letu kubwa ni kwamba matukio kama haya yanapojitokeza, ni vyema wananchi wakapewa taarifa kwa uharaka na mapema ya nini kimetokea. Na lengo la kutoa taarifa kwa haraka na kwa mapema ni kubwa moja. Kwanza kuzuia matukio namna hiyo yasiweze kujitokeza, lakini wakati huo huo kuwasaidia Watanzania wawe sehemu ya polisi jamii. Na jana tulimsikia rais akisema tuwe tunatumia polisi jamii. Manake taarifa ikitolewa kwa umakini na kwa uwazi itasaidia Watanzania wakiona viashiria vya namna ile waweze kutoa taarifa kwa vyombo vyetu vya usalama ili watu wa namna ile waweze kudhibitiwa kwa haraka. Sasa ili kuweza kuwa na taarifa ya kweli na uwazi, sisi tunapendekeza kuwe na uchunguzi ambao ni wa huru zaidi. Tunasema uchunguzi wa huru kwa sababu matukio haya yametokea mikononi mwa jeshi la polisi. Ili kupata taarifa zaidi na nini kimetokea, vyombo vyetu vya usalama vipo vingi, vinaweza vika Mheshimiwa Rais au hata IGP mwenyewe na waziri wetu wa mambo ya ndani wakaunda katume kadogo ambako kataweza kufuatilia ile tukio kwa undani na kuja kutupa majibu wa Tanzania kwamba nini kilipelekea mpaka kikatoka. Na bahati nzuri ni kwamba yule mtu mpaka sasa hivi kwa taarifa zilizotoka jana ni mtu ambaye anafahamika. Anafahamika yuko wapi, tofauti na matukio mengine ambayo ya kigaidi ambapo kumjua mtu anatoka wapi inakuwa ni ngumu. Nasema ni bahati nzuri ni kwamba yule mtu anafahamika, na taarifa tunazoonekana mpaka sasa hivi zinazoendelea kutoka ni kwamba hata kule walipokuwa wanaishi tayari vyombo vya usalama vimefika. Kwa hiyo ni kwamba ombi letu ni kwamba kwa uharaka kabisa, kwa sababu tayari mtu anafahamika, taarifa zinazosikia mashuhuda, ukisikia mashuhuda wote wa jana ni kwamba huyo ni mtu anayefahamika. Lakini jambo la kushukuru Mungu ni kwamba yule mtu hakuweza kuleta madhara zaidi kwa wananchi. Alikuwa anapita wananchi, kulikuwa kuna wananchi wengi pale. Kwa hiyo uchunguzi utatusaidia kujua nia yake hasa ilikuwa ni nini. Ambavyo vitakuwa huru zaidi ya nje ya polisi. Polisi wawepo, vyombo vingine, kwa mfano tume inaweza kuongezewa majaji hata wastaafu, makundi mengine, taasisi nyingine sasa za kiraia na makundi yote ambayo yanadili na masuala haya ya kisheria na vitu kama hivyo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.